Kaka, Simba tujipange msimu ujao. Turudi kwenye ligi tugombanie nafasi ya pili, maisha yaendelee, lakini kule ni kwenda na mchanga bichi kaka. Yaani kama yule refa alichezesha game ya Horoya, Horoya akashinda moja akaja hapa akafa saba. Horoya yule mbovu alipata matokeo mbele ya Simba akiwa yule dimbani. Oya, tuhuzunike kidogo.
MCHOME Mapovu vipi kaka?
Bana, jazakum khaira, Mungu ni mwema anatujalia neema.
Mambo yanaenda.
Bana, mimi mambo yangu off kwako.
Watu washafika Durban mzee wangu, na timu imetia timu, mambo yanaendelea.
Watu mashabiki hao.
Sasa timu kwa ujumla wake mzee wangu, viongozi nini, shamla shamla kibao.
Sema hivi, timu na wachambuzi wake wametua Dabani.
Na timu
Na wachambuzi wake wametua Dabani. Kwa sababu mimi najiuliza kitu kimoja. Wamechagua wachambuzi wanaowatetea. Unaona bato ya Hansi na Joflea kunako sakata la Simba na Yanga? Uliliona vizuri?
Niliona
Nani alikuwa mchambuzi wako bora kwenye ile? Nani aliwini ile bato?
kulikuwa kuna pia kulikuwa kuna Hans.
Hansi alishinda, Hansi alishinda ile bato. Hansi alishinda, na Hansi mpaka sasa ndo icon ya kile kipindi cha Clown. Hansi ndo star, mchambuzi star pale Clown.
Washinda kina Jemedali watu wazima kwenye football.
Nisikize, wale ni malegend ya wasomi, wanatumia ukongwe tu kuchambua. Hansi ana data, ana taarifa, anafuatilia. Lakini kwa nini Hansi kaachwa, kaenda Joflea? Tena kaenda kwa tiketi ya mama.
Kaenda?
Kwa ndege ya mama.
Si hamna ubaya.
Nisikilize, wachambuzi walioenda kwa hela yao ni wakina Priska Kishambo wameenda leo. Mimi nakupa za ndani, yaani wale walioenda hawajapanda ile ndege. Kwamba bana, sikilizeni nyewe nendeni, sisi tunakuja. Klaus hiyo. Wameenda kwa wala tu akisema tumeenda wenyewe, si unaamini? Kwa hiyo mwanangu, sema hivi, timu yangu pendwa ya Simba na wachambuzi wetu wametua Dabani. Mimi nitakuelewa.
Lakini kule mashabiki si wengi South Africa. Wa Tanzania wako wengi sana, labda pengine kuna namna moja ama nyingine support ipo kubwa sana.
Nisikilize, timu ambayo ina mashabiki dunia nzima ni Yanga. Lakini uwezi yenye mashabiki dunia nzima ni Yanga.
Timu
Na Yanga anapoenda kila sehemu anaenda na mashabiki. Wewe uelewi kwa nini? Anajua kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Na kama hii safari angekuwa ndo Yanga anaenda, kwanza MCHOME ungeniona kwenye ndege.
MCHOME
Ungeniona kwenye ndege. Hakika first priority ingekuwemo. Wangechukua mashabiki na wanachama wote. Ndege ina siti nyingi ile.
ndege.
Ina siti. Kaka, ile ndege sio siti tu, na posho mngekula mloenda. Serikali, nisikilize, serikali ikitoaga mabasi Yanga walivyopewa, walipewa hadi na posho.
Lakini Yanga si wanaenda na mabasi.
Walipewa basi, wakapewa na posho kila mtu ya kula. Basi zima kama 400,000 500,000 fulani kila mtu alikunja.
Kwani MCHOME kupata mwaliko
Ule wa kwenda nilikuwa sina passport. Na nilienda pale mashabiki wa Yanga nikawaaga nikarudi. Ila na mimi ningekuwa na passport ningeenda. Yanga hawana hiana, wanakwambia atakae na aje kaka.
ya Simba?
Pasi milioni njoo hapa. We Kisugu nini kaa kule.
Bwana, kuna taarifa imetoka bwana ya mwamuzi ambaye atachezesha mchezo huu. Amin Omar, moja kati ya marefa ambao walichezesha mchezo dhidi ya Horoya ambayo kuna penalti alitoa wenyewe wakakosa. Wanasema ni moja kati ya waamuzi wa hawatakagi mchezo miongoni mwa sampuli za kina Kayoko fulani hivi.
Yaani kama yule refa alichezesha game ya Horoya, Horoya akashinda moja akaja hapa akafa saba. Horoya yule mbovu alipata matokeo mbele ya Simba akiwa yule dimbani. Oya, tuhuzunike kidogo. Omar anaitwa Yamin bin Omar,
Misri, Egypt
tuhuzunike. Yule raha ya yule refa ni mtu wa kuchagua upande. Sasa omba Mungu achague upande wa Simba, na ni ngumu.
Kwa nini?
Kaka, Kaka wa South wale kafu iko kwao. Aya. Piramidi na umwamba wake chuma mbili kaambia offside weka pale. Kaa huko mkashindie kwenu.
Mamelodi na Yanga.
Mamelodi na Yanga imekuwaje? Aziz Ki kajikunja kama namba 3. Chuma imekula besela imeingia ndani. Kaambiwa hapana, so goli. Goal kick hiyo. Ahali kafurukuta, kaambia hapana. Kashindie goli alafu rais wa CAF ashaposti kuwapongeza Mamelodi na Stellenbosch. Kama huna D2 huwezi kuelewa hiyo imeisha.
Kama
Hauna D2 huwezi kuelewa hiyo imeisha kaka. Yaani kwa ninavyojua fitina ya wananchi nchi, fitina ya wananchi washafanya jambo.
ya wana
Yanga hadi saizi kwenye mechi washafanya jambo. Wewe nisikilize mimi. Wao wajifanya wako busy na kombe la sio la Mapinduzi, sio wako busy sio na mambo yao. Mwanangu hiyo mechi wanaitolea macho kuliko chochote, kwa sababu Yanga hawataki sisi tukamate rekodi zao za medali, kwa sababu alikama washasema aje mtaishia hapo, ila kuvaa medali haiwezekani. Atakubali azalilike.
na mkivaa.
Mama.
Eh bwana.
Eyeyeye.
Lakini uwezekano upo MCHOME.
Wakuvaa medali? Haupo.
Upo.
Haupo. Haupo. Omar nani Amini Omar iko katikati. Unavaaje? Yaani kaka kwanza ni refa ambaye kwanza amenyoka. Sio unanielewa? Alafu ni refa ambaye akichagua upande wako una neema. Unajua kuna makosa mengi marefa wanafumbia macho kwa sababu ya kuchagua upande. Sasa sino VAR kwa yule refa anaiamrisha yeye VAR ifanye kazi anavyotaka.
Kuna VAR.
Kwanza kama saizi South Africa anavyojua mimi marefa wa VAR, Amini Omar washakaa pamoja kwanza wanajadili. Yaani za ndani nilizopokea kwamba kwanza jamaa kapokelewa na Rolls Royce. Amin Omar kapokelewa Rolls Royce. Yaani hapa sio nakupa taarifa rasmi. Amin Omar kapokelewa na Rolls Royce. Sio unanielewa? Airport Rolls Royce. Afu ndani ya Rolls Royce kapewa mchumba mkali. Mtoto mzuri.
Acha bwana MCHOME.
Alafu na asante. Kabla ya mechi haijaanza. Asante.
Asante sana kwa ujiongeze wewe sasa.
Sasa ni wewe kwamba je, yule mchumba utamtumia au utamua makudube? Ai. Tini wana.
Watu wanakula piano tu.
Sasa hizo tu wacheza piano tu humu tu. Game ishaisha. Wewe upokelewe na Rolls Royce. Alafu na Rolls Royce kuna mali. Alafu ampakiwa hoteli ya nyota 5. Na asante kabla mechi haijaanza. Alafu unasema eti Simba naenda kushinda. Labda
Ndo upande kashachagua tayari.
ashachagua upande ule refa. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kaenda pale South akatoka kirahisi zaidi ya Ahali peke yake. Mwenye uwezo wa kutoka pale kirahisi South ni Ahali. Wengine wote wanatoka kwa mbinde.
Nimetembelea kwenye peji ya Simba, nimeona baadhi ya mahojiano wafanyakazi wakiwa wanazungumza kuelekea maandalizi ya mechi hii. Ni moja kati ya habari ambayo wanasema ni maandalizi ambayo hayajawahi kutokea. Ni maandalizi ambayo ni maandalizi makubwa, na moja kati ya vitu ambavyo vimeongeza ile chachu ni umoja wa Simba kwenda kule. Kwa kuna namna ambavyo watu wanaotaka kuvuka waingie fainali.
Yaani kaka iko hivi, nisikilize. Unaona Yanga kipindi anaenda kutolewa na huyu MC Alger hapa kwa Mkapa, kwamba Yanga alikuwa hataki. Yanga refa alikuwa mgeni, yani MC Alger alikuwa mgeni lakini alikuwa kama nyumbani hapa. Refa yuko, yani marefa wana asili ya kuchagua upande. Yaani kaka unaweza ukafanya maandalizi ya kutosha, ukafanya kila kitu. Refa akachagua upande, kaka umeisha. Tayari walishagundua kwamba mchezaji hatari Simba ni Elie Mpanzu. Mkibisawala. Ina maana ukikamata yule shughuli imeisha. Na shughuli imeisha kweli. Sasa watafanya makosa tena. Hiyo moja mbili, yani kuna kadi zaidi ya 5 za njano zitatoka kwenye upande wa Simba. Oya, nisikize, Amini bin Omari, huyu mtu sio mtu mzuri. Omba Mungu achague upande wako. Joshua Onyango alishika ule mpira kwa kuficha mkono.
Lakini mwamba akaona.
Akaona Suzani
Alafu nakula kadi kaa kushoto.
kaa kushoto, akaambia wewe kaa kule, penalti ipigwe hapa. Habahatishi yule. Alichagua upande wa Horoya. Horoya akampata goli 2 bila kama sio uimara wa Aishi Manula. Na ndio maana mimi ukiniambia Musa Pinpin Kamara ni bora kuliko Aishi Manula, mimi nakukatalia.
Aishi Manula asha hizo penalti azodaka Musa Aishi Manula ashadaka penalti hadi Karim Konate. Aseki Mimosa hiyo adaka penalti mbili kwenye game moja. Sio, unanielewa? Horoya kule amedaka penalti Aishi Manula. Ukiniambia huyu ni bora mimi nakupinga kaka. Hatari huyo Aishi Manula enzi hizo. Kaka, Simba tujipange msimu ujao. Turudi kwenye ligi tugombanie nafasi ya pili, maisha yaendelee, lakini kule ni kwenda na mchanga bichi kaka.